Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma la tad'a lana fi majlisina hadha dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala maridan illa shafaita, wala mubtalan illa afaita, wala asiran illa yassarta, wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Amma ba'd, wazee wangu na ndugu zangu Waislamu tuliokuwa sote tumekusanyika katika siku hii ya mwezi wa Ramadhani, tuna masikitiko makubwa kwa kila mwenye kufahamu thamani ya maisha yake. Ramadhani imebakia ayyama maadudat, siku za kuhisabika. Kama si siku 7 basi ni siku 5. Lakini cha kusikitisha zaidi, hatujui kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amezikubali saumu zetu au Allah Subhanahu wa Ta'ala amezirudisha saumu zetu. Na vile vile hatujui, je, tutapongezwa kwa kile ambacho tulichokifanya katika mwezi mtukufu kama huu, au tutakuwa malumin, tutakuwa katika watu watakaolaumiwa kwa kile ambacho walichokifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haya masala nimependa kujiuliza mimi katika nafsi yangu pamoja na nyinyi ndugu zangu ambazo tulikuwa tumeshirikiana pamoja. Ningeomba katika muda huu tutoke pamoja twende tukaulize kuhusu hii dunia thamani yake na kuhusu habari ya ibada thamani yake. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innama mathalul hayatid dunya kama'in anzalnahu minas sama' فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Tushike katika aya hii ambayo Allah anasema walbaqiyat, chenye kubakia, as-salihat ni vile vitendo vyako vyema. Na Ramadhani na kufunga na kusali tarawih ni katika vitendo vyema, tunamuomba Allah vikubali. Lakini nini nataka kuzungumza? Aliulizwa, ya atwalul anbiyai umran, ewe nabii ambaye ulikuwa umeishi umri mrefu katika dunia. Aliulizwa kaifa wajadta dunia, dunia umeionaje katika hii ulioishi? Maana na nyinyi mlikuwa mkifunga. Anaulizwa swali, ya atwal al-anbiyai umran, ewe nabii ambaye ulioishi umri mrefu. Nabii Allah Nuhu aliishi miaka mingapi? Miaka 1000. Lakini miaka 950 yote alikuwa anafanya kazi ya kulingania watu katika njia ya haki. Aliulizwa kaifa wajadta dunia, dunia hii ambayo sisi leo tunaojivunia umeionaje? Alisema kadar, wajadtu dunya kadar lahu baban, nimeiona hii dunia ni kama mfano wa nyumba, ina milango miwili, ina mlango wa mbele na una mlango wa sehemu nyingine wa kutokea upande wa pili. Kuna mlango wa mbele wa usoni na kuna mlango wa kutokea upande mwingine. Anasema mfano nimeiona dunia, dakhaltu fi babin, nimeingia katika mlango mmoja, wa kharajtun, na nikatoka katika mlango mwingine. Anasema hivi ndivyo nilivyoiona dunia.
Tuangalie sasa Sayyidina Nuhu anatufundisha nini ili na sisi tuweze kunufaika. Sikiliza hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ndiyo tutafungua katika dakika 30 hizi maudhui yetu tukiwa tushatumia dakika 4. Mtume Muhammad anasema istaghfiru rabbakum, leteni msamaha kwa Mola wenu, fa inni atubu ila Allahi fil yawmi 70 marra, ombeni msamaha kwa Mola wenu, hakika mimi natubia kwa siku mara 70. Tumsaleni Mtume. Fa inni atubu fil yawmi 100 marra. Katika baadhi ya riwaya Mtume anasema mimi naleta toba mpaka mara 100. Swali la kujiuliza, tumesoma sana Qur'ani, lakini je, katika mwezi wa Ramadhani huu tumetubia? Aya abidu kam yaraka Allahu asiya, mara ngapi kwani Allah amekuona unamuasi? Anasema kasratu dhunub, mwanadamu anatenda sana dhambi, min nisyanu dhunubi almadhiya, kwa sababu amesahau yale aliyotenda nyuma. Lakini mwanadamu akiwa anakumbuka alomuasi Allah katika miaka iliyopita, huku atakuwa na tahadhari hali ya juu. Lau watu wangekuwa wanaogopa Mungu kama vile wanaogopa ufakiri, watu wote wangeingia peponi. Tunamwomba Allah tujalie, tupe mahaba ya kumpenda na kumwogopa, tupate alkhawfu warraja, kuwe na hofu lakini kuwa tunamtarajia Allah subhanahu. Sahaba wanasema tulikuwa tukikaa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi kila wakati tulikuwa tunamuona kana yadhkuru Allah fi kulli ahyan, kila sekunde Mtume atasema astaghfirullah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah. Anasema ilikuwa mpaka tumezoea kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii tunatakiwa sisi kama Ramadhani inakwenda kumalizika, sisi je, tumekuwa na tabia hii ya kumtaja Allah? Tumekuwa na tabia ya kuleta istighfar? Wakati wa Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam alikwenda kuomba mvua. Mvua wakaomba mara ya kwanza, thania wa thalitha wa rabia wa khamisa, mpaka mara ya tano mvua hainyeshi. Wanasali salatul istisqa, sala ya kuomba mvua. Wakasema, Allah akawaambia, baina sufufi almusallina rajulun asi, katika hizo safu za Waislamu ambao wako wanaomba mvua pamoja na wewe, kuna mtu amevuka mipaka katika kuniasi mimi Musa, na mimi nakwambia la ilaha illa Allah, siwezi kuteremsha mvua hata yakhruj, mpaka atoke. Angalia mtu ambaye kagoma kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhana, anazuia mpaka neema za watu wengine, anazuia mpaka neema za wanyama. Faqama Musa khatiban, Sayyidina Musa akasimama akiwahutubu watu. Mnajua alisema nini? Man kana lillahi asiyan falyakhruj, mtu ambaye anajijua ana madhambi mwenyewe anaijua ndani ya nafsi yake, tunamwomba atoke, kwa sababu Allah keshaniambia hawezi kuishusha hii mvua watu wakanufaika na kheri zake. Mtu huyo mpaka akae mbali, awe isolated na eneo hili. Tuseme la ilaha illa Allah. Hebu angalieni madhara yake. Ramadhani anasema rahima anfu, amekula hasara, amekwenda mchomo biashara yake. Man adraka walidayhi, mtu ambaye aliwapata wazazi wawili na asiingie peponi, huyo amekula hasara. Kisha akasema rahima anfu, rahima anfu, amekula hasara. Man adraka Ramadhan, aloipata mwezi wa Ramadhani na asisamehewe madhambi yake. Na kuna watu wawili hawasamehewi madhambi katika mwezi wa Ramadhani. Ashahin, mtu ambaye alikuwa ameteta na wenzake, yani ana ugomvi, na hakuna maumivu makubwa katika dunia kama mtu aondoke duniani kisha wewe hujazungumza naye mna ugomvi. Huu ni msiba mkubwa sana. Kwa hiyo mtu ambaye shahin, ambaye alosema mimi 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 sivunji ugomvi huu, huyu naye Allah hawezi kumsamehe madhambi yake. Wa mudminul khamr, na mtu ambaye anaodumu katika vilevi, sio pombe, chochote chenye kubadilisha akili, ikiwa unatumia bado katika mwezi wa Ramadhani na bado kiko katika moyo wako, basi husamehewi mpaka kile kitu iwache. Hebu angalia sisi natumia vingapi? Sina haja ya kuvitaja, kila mmoja anajua kile ambacho anachokitumia. Tunamwomba Allah tupe salama, eh? Ndio maana tunafanya hizi darsa, hasa nyoyo zetu zinaweza zikalainika. Darsa hii nafanya leo inasaidia miaka 70 mbele, insha Allah biidhnillah. Hata sisi tukiwa tupo, lakini wako watu watawasikia haya maneno.
Na nyinyi ni katika watu wazuri, inshallah tunatarajia hayo. Basi akasema Allah hateremshi mvua hata yakhruj hadha rajul, mpaka atoke huyu mtu. Sasa niambieni, nani akatoka? Yule bwana mwenyewe ikasema nafsi yake, huyu alokusudiwa hapa itakuwa ni mimi huyu. Bali linsanu ala nafsihi, binadamu mwenyewe hujijua zaidi. Walau alqa madhira, hata kama atatoa udhuru, mimi siwezi kufunga na vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo ni Ramadhani tu mjomba, mbona miezi ya kula mchana pilipili wewe ndo huipiga? Lakini Ramadhani ndio imemtia ugonjwa huyo vidonda vya tumbo. Sasa yule bwana baada ya kujua nafsi yake, mnajua alisemaje? Aliinua mikono, na we haya unaweza ukatumia. Alisema kimoyo moyo na kisiri, alimwita walillahi alasmaul husna, Allah na majina yake. Na hakuna dua nzuri kama ukiweka ya Allah, ya Rahman, ya Aziz. Mfano kama unataka ukupe uwe na afya, basi taja jina la Allah lenye afya. Tumsaleni Mtume. Mfano kama unataka kuhurumiwa, tumia sema ya Rahim angalau mara 10, ashara marat. Allah ndo ameamrisha haya, walillahi alasmaul husna. Unataka rehma ya Allah, sema ya Rahman, ya Rahman. Unataka utajirike, ufungukiwe, sema ya nani? Jina la Allah la kutajirika ni lipi? Basi na mzee anasema ya Razak, ya Razaki, ya kuruzukiwa, hata ng'ombe na mbuzi wanaruzukiwa. Ya Ghani, ya Ghani, asante. Ya Ghani, ewe mkwasi uliojitosheleza. Tupa mihilali. Ya Ghani, ukitaka utajirika unasema neno hili mara kwa mara, aghnini bima shi'it. Ndio Allah anasema ya ayuhan nas antumul fuqara, enyi binadamu nyote mafakiri, wallahu huwal ghani, lakini Allah yeye ndo mkwasi. La ilaha illa Allah. Ukitaka Allah akupe mapenzi kwa watu, unatakiwa useme nini? Ya Muhaimin, ya Muhaimin, ya Muhaimin, unasema mara 10. Ukitaka ufungukiwe katika mambo yako, kama amebana sehemu, sema ya Basit, ya Basit, ya Basit, ubsit ala alkhair. Basi ukisema haya utafungukiwa. Na huyu anaomba dua, akaona hana kumsikitikia, na hapa ataadhirika na mvua, kishambua hainyeshi mpaka yeye atoke. Alimwita katika majina miongoni mwa majina ya Allah, alimwambia ya Satir, ya Satir, ya Satir, ya Satir. Mnajua maana ya Satir? Ewe mwenye kustiri. Hebu na sisi tusemeni ya Satir, tusemeni ya Satir, manake Allah tustiri dunia na akhera. Hakuna kitu ndugu zangu kama stara, hakuna kitu kama stara. Kwani wangapi Mwenyezi Mungu amewapa lakini amewakoshesha stara? We chochote unachokiomba mwambie Mwenyezi Mungu akupe, lakini pia akupe na stara ndani yake. Ukimwomba watoto pia muombe Mwenyezi Mungu awape stara. Sijui tumefahamiana? Ukiomba mke omba upate, lakini awe na stara. Ukiomba mali omba, lakini iwe na nini? Hii ndo hikma. Mwanadamu akiomba stara ni jambo kubwa. Kwani wangapi watu wana ilmu lakini hawana stara? Tena watu wakiwaona na ilmu nini ule bwana sema nini pale? Mwenyezi Mungu kamvua stara yake, kamweka wazi. Na sisi mnaona tunadunda kwenye dunia kwa sababu tumepata stara tu ya Mola. Lao ingekuwa madhambi ni harufu, kila mmoja la ilaha illa Allah. Lao ingekuwa dhambi ni harufu, basi hapa msikitini sisi tusingeweza kukaa kwa harufu. La, Allahumma salli sallam alayhi. Lao ingekuwa dhambi mtu anayetenda anaandikiwa kwenye kipaji chake cha uso, basi leo tusingeweza kutazamana usoni. Mtu anakuambia hata anta, mpaka wewe tunakutarajia anta salih. Maana kuna watu wanafanya vitu mpaka ibilisi mwenyewe anaona aibu. Ibilisi anasema kuntu, mimi nilikuwa zamani nawafundisha watu mambo machafu, lakini watu zama hizi za karne ya 21 mimi ndo nimekuwa mwanafunzi wao, wananisomesha uchafu wote. Hebu angalia leo kuna watu ibilisi anafanya la ilaha illa Allah.
Na hakuna mtu kama huyu. Nitamtaja mtu huyo mmoja ambaye anamfundisha Ibilisi. Ibilisi aliambiwa amsujudie Adamu, Saidina Adam, famtana, akanini? Faaba, alikataa, au sio? Allah akamwambia nimekulani, fakhruj, toka, niambie wewe uwe ni mbaya zaidi. Allah amekuamrisha umsujudie yeye na ukakataa, wewe na Ibilisi nani mbaya?
Allahumma salli ala
Hebu ataamal yani she. Ibilisi kakataa kwa Adam, wewe unakataa kwa alokuumba. Ndio maana Mtume akasema alfarqu baina almuslimu walkafir as-salah, tofauti yetu baina ya Muislamu na kafiri ni swala.
Allahumma salli ala Muhammad.
Swala hii awalu yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salah, jambo la mwanzo atakalohesabiwa mja siku ya kiyama atahesabiwa kwa swala. Inna salata tan. Kwa nini swala? Swala kwa sababu swala ndo dini yote, swala ndo maisha yote. Mwanadamu akiwa na swali lazima atakuwa mwema. Hebu angalieni, swala jambo kubwa. Kwa hiyo huyo akamwita ya satiri sturni, ewe mwenye kustiri, naomba unipe stara. Baada ya kusema maneno yale, angalia Allah anakubali pale pale. Fa idha samaa tatalabbad tatabaddal, mbingu ikabadilika, kukaanza wingu kubwa, mvua ikanyesha. Watu wakasema ala, Saidina Musa anta kadhib, wewe ni mrongo bana, wewe ndio umetuambia sisi kuwa mvua haitonyesha mpaka mtu atoke. Sisi tumetoa macho yetu, mbona hakutoka mtu? Wewe vipi, mtume wa namna gani wewe? Mbona mambo yako ni ya kisampuli sampuli, unazusha tu. Saidina Musa lile neno likamuuma. Angalia, angalia huruma ya Allah subhana. Na hizi siku za mwisho unajua ukitubia utaachwa huru na moto. Allahumma harrim ala nar, ya Rabbi tuharamishe sisi na moto, kwa sababu hatuwezi kuvumilia moto miili yetu. Wazee wetu pia waharamishe na moto, watoto wetu. Unaonaje wewe unaenda peponi kisha mwanao anakwenda kwenye jahannam? Unaonaje wewe unaenda peponi mamako alokunyonyesha kisha Allah anamchukua anampeleka katika jahannam. Mkeo ambao mlosaidia na maisha anaenda katika jahannam. Na huku duniani Allah alishasema qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na moto pamoja na watu wenu. Unaonaje mtu wako alikuwa rafiki yako duniani mzuri, siku ile peponi humuoni, unaambiwa anasema kana li qarin, mimi nilikuwa nina rafiki lakini simuoni. Unaambiwa picha, angalia, yuko katika moto. Haya ni mambo ya kufikiria katika mwezi wa Ramadhani. Vipi sisi tunaweza tukarudi kwa Mwenyezi Mungu toba ya ukweli? Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, rudini kwa Allah tauba. Na hii ndio fursa, watu hatujui muda gani. Yani wallahi alazim tumepata fursa adhima, siku tukufu. Wengine walikufa katika mwezi Shaaban, kuna maana tulikuwa pamoja nao, tumezungumza nao mpaka mipango tukapanga nao, lakini Allah kawaondosha. Angalia athari baadhi yetu tumepata, mpaka tukipita sehemu zile tunakumbuka. Mimi nilikuwa nakaa nikimaliza darasa adhuhuri, nilikuwa nakaa chini sana hapa saa 7, saa 8:30 naenda chini nakaa na Amisalum amekaa kwenye kiti amelala. Mbona Muhammad, neno gani la kizungu la kuaje leo nikienda chini nasikia dhiki kana kwamba namuona kwa macho yangu. Raja dhahab ala ghairi raja, mzee wetu amekwenda wala harudi. Taraka amwala wa diara wa aulada, ameacha mali, watoto na kila alomiliki, ala ghairi raja, wala harudi tena. Bado sisi haijakuwa mawaidha kwetu. Basi Allah anasema tubu ila Allah taubatan nasuha, mwambieni Mwenyezi Mungu astaghfirullah. Yani astaghfirullah itoke kabisa katika moyo. Huyu bwana akaita ya satir, mwenye kusitiri, sturni, na kuomba nipe stara. Mvua ikanyesha. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam akasema, Rabbi, umesema mvua haishuki, mbona ya Rabbi mvua imeshuka na hajatoka mtu yoyote? Tumsaleni Mtume Muhammad. Unajua Allah alisemaje? Laqad istalahna ma Huyu mja tayari nishakuwa mimi na yeye kitu kimoja. Angalia, dakika chache alikuwa yuko mbali na Allah, lakini baada ya kumwita kwa jina la stara, Allah akawa pamoja naye. Akamwambia, ya Rabbi, basi nijulishe huyo ni nani pate kumjua mimi. Allah akamwambia, satarnahu wa huwa mudhnibun, tumemstiri, alikuwa ni mchafu wa kauli na vitendo. Vipi tutamfedhehesha? Wa huwa habibuna, sasa hivi kisha kwa kipenzi chetu.
Swalieni Mtume bwana.
Angalia, shufu, yani dakika chache Subhanahu wa Ta'ala alikuwa hataki mpaka atoke, lakini dakika chache. Huo ndo muamala baina yako wewe na Allah. Leo ukimwogopa mtu unamkimbia, ndivyo sivyo? Lakini leo ukimwogopa Allah unamkaribia. Angalia tofauti. Huyu ndo Allah, lazima tumfahamu. Kwa hiyo sasa tulikuwa tunamwangalia Sayyidina Nuh. Tufungue sasa jadwali yetu dakika 20, tumalize angalau dakika 10 ili tuweze kutoka. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anziru qaumaka min qabli an ya'tiyahum adhabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin an i'budu Allaha wattaquhu wa ati'un yaghfir lakum min dhunubikum wa yuakhirukum ila ajalin musamma. Hapa sisi ndipo tutakapo rakizi kidogo ili tuweze kutoka katika muda huo. Nuhu ni mtume wangapi? Adam, Idris, Nuh. Nuhu alikuwa ni mtume wangapi? Watatu. Kila mtume alikuwa akitumilizwa kwa sababu maalum. Sehemu mfano Mwenyezi Mungu akipeleka madaktari wengi, manake pana wagonjwa wengi. Kwa hiyo Sayyidina Nuh alipelekwa kwa sababu kulikuwa kuna matatizo. Matatizo gani? Wakati wa Sayyidina Adam alayhi salatu wassalam, ndugu wawili, mmoja alimuua ndugu yake. Kwa sababu nyote mnaijua, sababu kubwa alikuwa ni mwanamke. Qatala akhahu fa asbaha minan nadimin, akamuua ndugu yake akawa katika watu wenye kujuta. Min ajli dhalik, kwa ajili ya hayo, katabna, tumeandika, anna man qatala nafsan, yoyote mwenye kuua nafsi au fasadin fakaannama qatala nnasa jamia, yani ukimuua mtu mmoja ni sawa sawa na kuwaua watu wote ulimwenguni. Waman ahyaha fakaannama ahya nnasa jamia, na ukimwacha hai ni mfano kama umeacha hai watu wote. Hapa labda nifafanue kidogo. Mfano mtu akimuua daktari, pengine daktari wa magonjwa wa moyo, presha na sukari, niambie huku nyuma umewaua watu wangapi ambao yeye anawahudumikia? Umeona Qur'ani na hikma kubwa. Na ukimwacha huri yule daktari akaendelea kuishi, niambie huku watu wangapi watapata afya kwa kupitia yule daktari? Umeelewa sasa eh? Mwanachuoni alikuwa mcha Mungu Rabbani, Sheikh mcha Mungu, na hakika huyu ni mcha Mungu, si msanii, sio mwenye kutafuta dunia. Ukimwacha unafikiri athari yake umma watu wangapi wataongoka? Majambazi wangapi wataucha ujambazi? Watu wabaya wachafu wangapi wataacha kwa kumsikia maneno yake? Ukimwacha huru eh? Na ukimuua pengine kwa neno lake, pengine umma ulikuwa unyooke sawa. Sijui tumefahamiana. Huko si kwetu, nataka tuje hapa. Kisha akasema yule ambaye alomuua ndugu yake ana madhambi ya kila atakayeua. Mfano wewe umetengeza nyumba inauzwa pombe, kila anaelewa na wewe una fungu lako. Hata kama utakufa itakufuata, itakwenda. Yunabba'u linsani yawmaidhin bima qaddama wa akhar.
Hebu rudia hapo.
Mwanadamu mfano katengeza nyumba ya danguro, diara, nyumba ambayo wanakaa wanawake wabaya wale wa barabarani. Ile nyumba yoyote atakayeingia pale kufanya manunuzi ya aina yoyote, mnashare madhambi, yeye hapunguziwi na wewe unazidishiwa. Kila atakayeingia, hata kama utakufa pengine ndio imeisha, hapana, wakiendeleza watoto wako na wewe fungu lako baada ya kufa la kufuata. Na vile vile ukifanya cha kheri, na nikwambie ni siri eh?
Na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, jitahidi kuwa na amali hata familia yako asijue baina yako wewe na Allah. Kuwa na amali ya siri. Amali ya siri ndio inamuokoa mtu. Wale watu walioingia kwenye jiwe yakafungukiwa, walifungukiwa kwa amali ya siri baina yao yeye na Allah. Kuwa na amali, hata wewe kila mwezi nunua msafu mmoja, peleka msikitini, hata mtu asijue. Hii amali itakuinua. Wewe msaidie mjane au msaidie yatima bila mtu kujua. Wewe amali ya siri, pengine huna vitu, ikiingia usiku amka peke yako, jifanye kama unaenda chooni, kisha sema la ilaha illa Allah kwa yakini. Hii pia ni amali ya siri. Hii ndio itakayokuokoa na itakupandisha daraja. Sasa huyu kila aliua mtoto wa Adam naye ana fungu lake. Baada ya kuwa Adam akapata mtoto mwingine sasa anaitwa Shith. Shith huyu akafanya dawa ndo akamzaa mtoto anaitwa Idris. Idris ndo mwanzo alioanza kutengeza nguo za kuvaa. Idris ndo mwanzo alioanza kuchora map na kutumia kuandika, ndo mwanzo alioanza kutumia kushona na kufanya vitu Idris. Baada ya Idris ndo akaja Nuh. Sasa niliuliza swali, kwa nini atumilizwe Sayyidina Nuh alayhi salatu wassalam? Baada ya kufa Idrisa kulikuwa kuna watu wema. Ibilisi alikuwa keshaanza uadui baina yeye na nani? Na watoto wa Adam. Sijui tumefahamiana. Akaja kwa wale watu wa generation ile baada ya kufa watu wema, wakaambia jamani, nasnaul asnama. Mnajua nguvu za ibada sasa zimepungua kwa sababu mashehe wetu hawapo tena. Cha kufanya wanauliza malhil, tufanye nini? Wakasema nasnaul asnama, tutengeneze masanamu, tuweke msikitini, tuyapange. Sijui tumefahamiana. Tukiona tutawakumbuka mashehe zetu, tutakuwa tunafanya ibada. Mmoja alikuwa anaitwa Yaghutha, mwingine Yauqa na mwingine alikuwa anaitwa Nasra. Watu watatu hawa walikuwa ni mashehe wakubwa. Wale watu walipopewa fikra ile wakaibeba, wakaichukua. Sijui tumefahamiana. Na hii fikra Ibilisi ndo alowapa wazungu. Leo umeona wazungu wanaweka mitihani katika miji yetu ya Kiislamu, kisha kila mtu anaokubali anapelekwa Ulaya bure. Mzungu anakupa green light, wewe mtu unajulikana umetoka Musoma, lakini ukifika kule ukisema mimi nimetoka Somalia, mzungu anakukubali. Unafikiri hana akili? Ana akili timamu kuwa wewe si Msomali, lakini anajua wewe ni Muislamu. Anataka yule ukae pale, wewe utapata mke wa kizungu, utamuoa, ukishamuoa utapata kizazi. Maanake Uislamu wa familia yako utaanza kuharibika shay'an fa shay'an. Angalia fikra zao. Halafu baada yake kama wa Libya, mnajua baada yake kinatokea nini? Yule mtoto anajulikana, huyu si Msukuma wa hapa, ndiyo babake si fulani, ndiyo. Yule mtoto wanamchukua wanamleta hapa. Wakishamleta hapa, nyinyi mnaamiliana naye, mnajua ni mwenzenu, damu yenu. Kumbe yule fikra zake sio za hapa, ni za ule mzungu, damu yake ni ule mzungu. Ndio unasikia anaanzisha sasa machafuko. Sijui tumefahamiana. Anatengenezwa kule, sijui tumefahamu. Hii basi ndio Ibilisi fikra yake. Tumalize dakika 5 sasa, lakini za uhakika tutulizeni. Wakachonga masanamu, watu wakawa kweli wanafanya ibada, kumbe fikra yake ni miaka 100 mbele, miaka 100 mbele. Wale watu wakafa. Ibilisi hafi kwa haraka, ila mpaka umri alokuwa wakati maalum aliowekewa. Basi walivyokuja watoto baada ya miaka 100, generation generation, jil baada jil, akasema mnaona masanamu msikitini? Akasema tunawaona. Ibilisi ni mtu mzima sasa. Akasema haya mababa zenu ndo walikuwa wakiabudia. Ndio hapo sasa watu wakaanza kuabudia nani? Masanamu. Na jamii ile sasa ndo alikuwa Sayyidina Nuhu alayhi salatu wassalam. Ndo Allah anasema ili kumalizia dakika 4 sasa, inna, hakika yetu sisi, arsalna Nuhan, tumempeleka Nuhu ila qaumi, kwa watu wake, an andhir qaumak, waonye watu wako, min qabli an yatiyahum adhabun alim. Kama sasa hivi tumesikia tarehe 8 au tarehe ngapi mwezi unaweza mchana ukawa usiku. Hizi habari zishaenea, watu wa atmosphere katika geography, mimi mwenyewe nimefuatilia haswa, siku anatoa hadithi ya uongo, mmefuatilia. Nachosema mmefuatilia tarehe hiyo, Klipi ile itakuwa jua itafunikwa na mwezi. Jua litafunikwa na nini? Kama itaswihi itakuwa hivyo, basi hiyo siku itakuwa, na haitokei ile isipokuwa kinaweza kusimama kiyama. Nakwambieni ukweli, hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kama itatokea hivyo kinaweza kusimama kiyama, na kama hakitosimama kiyama, Mtume anasema kiyama kitakuwa kiko karibu, kwa sababu wakati wake Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam lilitokea tukio kama hili. Mtume ndo akazungumza maneno haya. Mtume akawa na wasiwasi sana, akaonekana mpaka jasho linamtoka na kwenda huko, anahuzunika, anamwomba Allah. Ndiyo sasa ikasuniwa swala inaitwa salatu al-kusuf. Sijui tumefahamiana. Na hii tunashauri kama itatokea hivyo, maimamu wote wapeane taarifa waswali salat al-kusuf. Hii swala imeelezewa na itaelezewa. Mtume anasema kwa nini yanatokea yale? Si kwa sababu ya mabadiliko ya anga au nini, bal ghadhabur rahman, ni hasira za Allah subhanahu.
Allahumma salli ala Muhammad.
Haya maneno nimeyazungumza kielimu, kisha haya maneno nitazungumza kimungu. Hasira za Allah, na hasira za Allah hazipoi illa bil istighfar, isipokuwa kwa kumomba msamaha.
Subhanallah.
Ndio Nuh anaambiwa andhir qaumaka min qabli an yatiyahum adhabun alim, waonye watu wako kabla haijaja adhabu yenye kuumiza, manake kama hujatubia utapewa adhabu. Sayyidina Nuh qala ya qaum, akawakusanya wale watu wake akawaambia, inni, mimi, lakum, kwenu watu wangu, nadhirun, ni muonyaji tena mubin, nimekuja kubainisha, kuweka wazi. Wale watu wakaanza kunong'ona nong'ona, jifanya mtume mtume. Wa mwanzo kusimama mkewe akamwambia, huyu sio mtume. Nani? Mama nyumbani, mkewe anasema huyu sio mtume, mimi mwenyewe mke wake simkubali. Kisha akasimama mtoto wake wa kiume akasema, mimi mwenyewe huyu babangu simuelewi, kwa hiyo msimfuate. Mke, angalia, mke na mtoto wake mkubwa wakatoka pamoja wakaenda kutengeneza bunge, meeting, na wale watu ambao wengi wao sasa hawamwamini Nuh. Sayyidina Nuh anafanya dawa. Basi walivyokaa, Sayyidina Nuh yuko nyumbani, anamwona mkewe na watoto wake wanarudi, wakamwambia, mzee, watu wamekuita kikao kule kwenye uwanja mkazungumze maneno anayosema mke na mtoto. Sayyidina Nuh akafurahi, mke wangu kanisaidia kwenye kheri na mwanangu. Akitoka kule anakuta jamu nnas wamekusanyika, wakaanza kumpiga mawe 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 mpaka yale mawe yakamfunika Sayyidina Nuh. Kisha wakacheka, wakafurahia, wakaondoka. Wakasema tumemaliza. Wakampelekea mke na mtoto, bana tumemaliza, yule mtu dhiki mlokuwa nayo ndani imeisha. Akatoka Jibril akashuka katika ardhi, akaondoa yale mawe, kisha akamvuta Sayyidina Nuhu mkono, akamvuta. Na Nuhu alikuwa ameumia umia, amechoka, tena alikuwa anakuwa mtu mzima. Akaambiwa, leo umefanya kazi, umefanywa vibaya, leo punzika, lakini kesho usichoke, hata ufanywe nini, endelea kama kawaida.
Allahumma salli ala Muhammad.
Kisha Jibrili akamwambia neno baya zaidi, lan yu'minu qaumak, hawa uliowalingania hawezi kukuamini, illa man qad aman, isipokuwa walokushaamini. Umeona? Manake akasema mke wangu na mtoto wangu, akaambiwa mkeo na mwanao pia hawatokuamini. Hii ikamuumiza kichwa. Sisi tumeangalieni haya mambo. Naam.
Hakuna kazi ngumu kama kuongoza familia.
Hakuna kazi ngumu kama kuongoza familia.
Afadhali upewe nchi.
Ahsan, hakika maneno
Yaani kuongoza nchi ni rahisi. Mimi nimejaribu kuongoza kuliko familia.
kweli.
Familia ni hatari.
Na ndio maana Mtume akasema tumsalieni Mtume. Mzee wetu amezungumza neno zito. Kuongoza familia ni ngumu sana, kwa sababu ukikosea, mwanao akikosea, mkeo akikosea, watu wanakunyoshea vidole.
Ni ngumu sana.
Angalia bana. Sisi tumefahamu. Sasa Nuh alipopewa majawabu kama haya, akaambiwa live hawezi kukuamini. Akasema ya Rab. Akaenda kwa watu wake, akaambia enyi watu wangu, qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin, ninachokuombeni sasa, ani abudullah, mumuombeni, mumwabudu Allah, wattaquhu, mumuogope, wa ati'un, na mumtii. Mangapi hayo? Ibada, taqwa Na taa. Hivi vitu vyote ni tofauti. Unaweza ukaabudu lakini sio mcha Mungu. Ibada yako ikawa ni ada, si ibada. Kuna tofauti ya ada na kuna tofauti. Mimi ikifika dhuhuri lazim nifunge duka niende msikitini. Hii si ibada, hii ni ada, kama kula na kulala. Sijui tumefahamiana? Sasa inatakiwa ibada kwanza, taa na takwa. Yaani ibada ili kamilike lazima iwe na uchamungu pia. Sina muda kufafanua na dakika zetu zimebakia tatu. Sasa anibudullaha wattaquhu wa atiun. Mkifanya haya vitu hivi vitatu kuna matunda yanakuja. Nawaambia, pengine alikuwa anawaambia maneno mazuri, asaa yanaweza kubadilika. Mkifanya haya yaghfir lakum min dhunubikum, jambo la kwanza mtasamehewa madhambi. Yaghfir lakum min dhunubikum, Allah atakusameheni madhambi. Sasa hapa mimi ndo nitasimama, dakika mbili zimeisha, lakini kusimama kwangu, Sayyidina Nuhu akawaambia watu wake, niaminini. Wakaambia hatuwezi tena kukuamini kama alivyoambiwa. Sayyidina Nuhu akasema, qala rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara. Ya Rabbi, nakuomba. Usiku Mtume alikuwa akiwaombea hidayah watu wake, Nuhu yeye kaenda kuwaombea kuangamia watu wake. Hapa ndo nataka mnisikilize, ndo pazuri hapa na pa mwisho. Mtume Muhammad kapigwa na watu wake, lakini alisema ya Rabbi, waongoze hawa, hawa nini, hawafahamu wanachokifanya. Sayyidina Nuhu alivyopigwa na watu wake akasema ya Rabbi la tadhar ala al-ardhi, usimbakishe yeyote katika ardhi, ala al-kafirina dayara, hata watoto wao waue. Angalia, na kweli oda anatoa, mambo yashamfika hapa. Akamwambia Rabbi innaka intadharhum, hakika wewe ukiwaacha waovu hawa watembetembee, yudhillu ibadaka, hawa 80 pia nitawakosa.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wala yalidu, kisha katika 80 na waovu hawatozaa illa, isipokuwa watawazaa fajaran kufaran, waovu tena makafiri. Hapa ndo inaonyesha mwanao ujue anacheza na nani, mwanao ujue anasomeshwa na nani, mwanao ujue mtaani anapewa somo gani. Sina uwezo wa kufafanua sababu wakati wetu umekwenda, lakini Qur'ani inatufunza maana kubwa. Tusisome tu Qur'ani kikasuku kalkalatul lisan, haivuki taya mbili. Qur'ani ina manufaa makubwa. Mnajua kilichotokea Sayyidina Nuhu baada ya kuomba dua, Mungu akamwambia sasa mimi nitaka nilete adhabu, lakini jua mkeo atakuwemo na mtoto wako atakuwemo. Nuhu akamwambia Rabbi, potelea mbali. Fikiria mtu mpaka asema wacha mbaya we mbaya. Akaambiwa isna fulk. Mfano nyinyi mnajua sehemu ambayo inaoitwa Same. Same ni baina ya mkoa wa Tanga na mkoa wa Kilimanjaro. Same pale ni sehemu ambayo open space sana, pana ziwa pale, pana bahari pale. Sasa Sayyidina Nuhu alikuwa mfano kama sehemu ya Same, akaambiwa atengeze jahazi, sehemu ambayo hakuna fikra kama kutakuwa na maji, pengine Mwanza kuna ziwa, ni sehemu kavu kame, hakuna chochote. Sayyidina Nuhu akachukua mbao sasa kukata miti, mibuyu, ni nini, akaanza kutengeneza. Mwanawe akaenda kuambia watu wazima, mmemwona mzee mwenzenu keshapiswa, akili zimeruka, kaacha kazi ya dawa imemshinda. Mnajua sasa hivi lili anatengeza meli. Mtoto anasema maneno hayo. Wale wazee wakatoka mbio, wakamkuta Nuhu amekaa njiani, wakamuuliza swala, ya Nuhu, asirta najaran baada an kunta nabia, leo umekuwa seremala baada ya kuwa mtume. Utume umewachia wapi? Sayyidina Nuhu anawachizama, inamuuma, na mwanawe akikuwemo anamwambia mzee, tutakutana nyumbani na mama. Mtoto anapita. Nuhu ilivyomuuma akamwambia, intaskharu minna fa inna naskharu minkum, kama hivi mnavyotuenjoy, mnatujejea, mnatufanyia istihizai, Na mimi itafika siku nitakufanyia hivi hivi. Fasawfa taalamuna, siku hiyo mtajua, man yaatihi adhabu yukhzi, nani atakayepata kipigo, wa yuhilla alaihi adhabu muqim, na ni halali kupata kipindo kikubwa. Wakapita Sayyidina Nuhu akaendelea, ikawa habari zimeenea mtaani, lile jahazi lilivyokuwa limekaribia kukamilika, lishamalizika kila kitu. Nuhu anafuata maelekezo. Mkewe akatoka kwenda kuambia wanawake wenziwe, akienda kuambia jamani, kuanzia leo msiende tena haja katika nyumba zenu, nendeni haja kubwa katika lile jahazi, hamna sehemu ya kupanda. Sasa akatuwekea basi, ikawa mtu akiumwa na tumbo anaingia kwenye jahazi, anaangusha mzigo wake taratibu, akitoka huyo. Ikawa sasa wale watu waliomwasi Allah, Sayyidina Nuhu amekaa, msifanye mchezo, mitume imepata kazi Sheikh. Wewe shehe kidogo ukiambiwa tu bwana usiwe hivi, unapanda kwenye membar utatukana watu. Mimi mnajua nimesoma wapi, elimu yangu ni lazima ufahamishwe hata kama shehe, lazima ufahamishwe hata kama una ilmu. Kuna vitu vingine unakosea, hakuna perfect illa Allah. Mtume mwenyewe alikuwa akikosolewa shekhe, anaambiwa lima tuharimu ma ahalla Allahu lak. Wewe kwa kuwa shekhe, niambie kwa ufike daraja gani ili usikosolewe? Jua umezaliwa, najua wako watu wana umri wa babako. Hii ndo hikma ambayo inatufundisha hii sura. Sasa wale watu wakawa wanafanya haja zao mpaka ile jahazi ikajaa full. Hebu angalia, Nuhu amekaa na atazama yale. Ndio maana Nuhu akapata daraja wanaitwa ulul azmi mina rusul. Dakika zangu zimeisha, mnaniongezea? Mniongezee nimalize. Ngapi mnaniongezea? Naam, dakika 10. Si mimi ni nyinyi, si mimi ni nyinyi wazee wangu. Asante. 10 tu basi, hatuzidishi kama hatujamaliza hapa. Astaghfirullah. Sayyidina Nuh alayhi salatu wassalam ikawa sasa amekaa hajui nini afanye. Mungu akamwambia, wewe nilikupa kazi ukaifanya, mengine niachie mimi mwenyewe. Allah akaleta maradhi kwa kila, angalia chapa kila, na hii ndo sifa nzuri. Ukifanya wewe ukifanywa ubaya, mwenye akili huhajibu na wala harudishi mapigo, mwachie Allamul Ghuyub. Sasa kila alokufanyia ubaya Allah anampiga chapa. Sanasimuhu alal khurtum, tutamweka alama katika sehemu ya uso wake. Na kila alokuwa anafanya haja yake kubwa mwenye kijijahazi, Mwenyezi Mungu akateremsha maradhi kwa idadi maalumu, maradhi ya ukoma, maradhi ya ngozi kunini kuharibika, ile tunaita maradhi ya ukurutu. Ikawa mtu akifanya hivi ngozi yake inashororeka yote inatoka mpaka mfupa, wengine wakaanza kufa mfupa, adhabu hiyo. Sasa lakini juu ya hayo adhabu imekuja. Kuna wengine wanajikongoja kidogo, wanakwenda kwenye jahazi wanafanya vitu vyao, na mtu akitoka kwenye jahazi ugonjwa umezidi. Sasa ule mmoja jahazi imeshajaa mzigo, kakaa kwa juu pale anavuta ngo, bahati mbaya mguu kateleza akaanguka chini kwenye kinyesi chake, maskini mguu kaingia tena, mguu ule ulikuwa unakaribia kuoza. Akaanza kusikia. Basi wakati akifuta ule mguu katakasika. Kumbe maradhi yanapona, akapiga mbizi. Sio mchezo. Allah naam inama amru. Akawa kupiga mbizi, sura yake inang'aa. Watu wakamsogelea, baba umepata krimu za wapi wewe? Mbona mbea krimu ni kule. Wapi? Hasemi. Kumbe kaenda kuchukua watoto wake, ndugu zake wa karibu, wajaze weke stoki kwanza. Wakajaza mzigo wa kinyesi kwenye nyumba, anajua ipo imetulia. Akawapa watu taarifa, jamani, nauza mzigo pale. Kila mtu ikawa kila alofanya mule, ikawa anaenda ile jahazi ilivyosafika mpaka wakawa wanaichuna upya, wapate yale maji maji wanakunywa na gile wanakunywa ili wapate afya, sira pamoja na dawa ya kupaka na kunywa. Angalia Allah, ile jahazi ikawa safi. Mnajua jahazi baada ya kusafika ndo Sayyidina Nuhu sasa akaambiwa achukue vitu viwili wili. Akachukua ndege wawili, akachukua miti dume na jike viwili wili. Sasa mpaka mambo yalivyokuwa mazuri, akasema mimi namtaka na mwanangu. Na ile kwa mtoto wake huyo akamsogelea, akamwambia ya bunayya irkab maana, Mwanangu, nakuomba basi, mimi nakupenda mwanangu, ingia pamoja na mimi. Unajua yule mtoto alimwambia nini? We mzee usinisumbue. Saawi ila jabalin, mimi nitapanda kwenye mlima mkubwa, yaasimuni min alma, hiyo habari ya Mungu wako itakuwa hainifiki.
Allahumma salli ala.
Hapa tunafundishwa mtoto unapoambiwa na mzazi wako msikilize. Hakuna mtu anaompendelea kheri kama baba anavyompendelea mwanawe. Hakuna mtu anaotakiwa apitwe madaraka na vyeo na kulivyo kama baba anavyomtakia kijana wake. Ndio mtu wa pekee katika dunia. Basi Nuhu akamwambia, sikiliza mwanangu, la asima lyauma min amri llah, hakuna leo atakayesalimika. Akamwambia basi kama sitosalimika basi. Akachukua watoto wake Sam na mwingine akawapandisha. Ikaanza kuja sasa, ndo akaangamizwa. Na sisi mazungumzo yetu tamaliza hapa, lakini katika mazungumzo yetu Sayyidina Nuh akaambia, ya Rab, umeniahidi kuwa utanilindia mke wangu na watoto wangu, lakini zaidi mwanangu ndo wangu, inna ibni min ahli, hakika mwanangu anatoka kwangu ya Rab. Allah akakasirika, akamwambia la tasalni ma laysa laka bihi ilm, usiniulize mambo ambayo huna ilmu nayo, na wala sitaki uniulize mambo hayo. Innahu laysa min ahlik, huyo si katika watoto wako. Hapa tunafundishwa, anaulizwa kwa nini sio katika watoto wako? Anasema ya'malu ghairu salih, vitendo vyake havifanani na wewe. Ukiwa na mtoto hafanani na wewe katabia na kila kitu, basi hafai kusema huyo ni mwanao. Lakini ukiwa mtoto hata kama hujamzaa katika mwili wako, hajatoka kwako, lakini anakusikiliza, anakutii, anakuheshimu na yale unayoyafanya anayapenda, huyo ndo katika wako. Qur'ani inaeleza hivyo. Allahumma iftah lana bil khair wakhtim lana bil khair rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya Rabbi, kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na Lailatul Qadri, tunakuomba tulelee watoto wetu. Sisi hatujui kulea ya Rabbi, waongoze watoto wetu wawe anampenda Mtume na kumfuata Mtume Muhammad. Ya Rabbi, familia zetu ziangalie kwa jicho la rehma. Ya Rabbi, tufanyie wepesi katika kazi zetu, biashara yetu, mambo yetu. Ya Rabbi, tunakuomba tupe amani katika nchi yetu. Ya Rabbi, mpe afya kiongozi wetu anaotusaidia katika nchi yetu. Ya Rabbi, tunakuomba tupe utulivu katika miji yetu na mitaa yetu. Tunakuomba tupe amani na upendo kwenye msikiti wetu ya Rabbi. Wahifadhi watu wote wanaohudumikia msikiti na watu wote wanaosali kwenye msikiti, watu wote wanaotoa huduma za kifedha, kimali na kidini na kiilmu, na watu wanaoshiriki ya Rabbi katika ibada za siri na dhahir. Hawa ya Rabbi wasamehe waja wako. Innama ya'muru masajid Allah, hakika hawa ndo wanaotengeneza misikiti kwa kuimarisha kusali ya Rabbi. Waja wako wamekuja hapa wachafu wa vitendo na kauli, tunakuomba ya Rabbi wasamehe makosa yao ya Rabbi. Na sisi tulokaa hapa hatuna lolote, hatujui, tunakuomba ya Rabbi tupe ilmu, tuzidishie, tupe adabu na akhlaqi kama ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, tunakuomba watu katika mwezi wa Ramadhani walikuwa itikafu wakawa wagonjwa, wape afya ya Rabbi, warejeshee nguvu zao ya Rabbi, watengenezee palipoharibikiwa ya Rabbi. Tumepungukiwa katika maisha yetu na kukinai na kutosheka, tunakuomba jaza qanaa katika nafsi zetu, jaza kutosheka katika nafsi zetu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma atiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan inshallah. Ahsantum.